Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Tunaendelea na simulizi yetu nzuri kabisa, Niende Wapi Kama Dunia Yote Imenichukia, Wapi Niende? Zuberi R. Mavugo ndo mwandishi wa simulizi hii. Director Owen ndo msimuliaji wa simulizi hii. Lakini yote katika yote ni kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment, ambao wao ndo waandaaji na wasambazaji wa simulizi hii. Niende Wapi ili hali dunia imenichukia. Tulipoishia kwenye sehemu ya 39 ni pale Boke anapata msaada ya bibi mmoja ambaye ni tabibu anayetumia mitishamba, na akamwambia kama yuko tayari kuwa naye basi ana mizunguko kadha wa kadha, kisha ataelekea kijijini kwake huko Lunzewe aishipo. Boke alishukuru sana, alimshukuru Mungu na akiamini kwamba Mungu wake anamjali kila mahali alipo. Tunaendelea hivi katika sehemu ya 40. Ni hapa alipopata fursa ya kushukuru utukufu wa Muumba. Akatamani aisalimu mizimu ya kwao, ikawa hivyo. Alichukua furushi lake na kumfuata moja kwa moja bibi yake yule. Kwa pamoja walisafiri wakapita bibi yule alipohitaji kupita. Baada ya siku kadhaa tayari walikuwa Lunzewe. Hatimaye kwa mara ya kwanza Boke akaingia Lunzewe. Ndani ya akili yake alikuwa na moja kichwani, kwamba mpenzi aliyempenda kwa dhati, wakapanga mipango mingi, tayari alikuwa amemtelekeza. Kisa nini? Jibu lilikuwa ni ujauzito aliokuwa nao. Kwa mara yake ya kwanza ndani ya dunia hii alijikuta akiamini maumivu ya mapenzi. Zile hadithi zilizokuwa akiziona zinafikirika hivi sasa akahisi ni kweli mtupu, kwamba mwanaume sio mwenzako, hana huruma, hajui kupenda, yupo kimaslahi na wazimu nyingine zilizotoka kama hizo. Kama kulia usingeshindwa kumuita malikia wa machozi. Aliamudu haswa haswa, leo alilia hivi, kesho alilia vile, huku akijisemea, Maduhu, siamini kama umenitenda hivi. Angefanya nini? Tayari imeshakuwa. Alikuwa na majonzi kila itwapo leo, hakuwa na amani hata kidogo. Miezi ikaenda, huku masikitiko yake yakiendelea kuwepo, ujauzito ukaendelea kukua pia. Hakuwa na ndugu zaidi ya bibi yule mkombozi wa maisha yake. Hivyo alimwomba Mungu usiku na mchana aweze kumsaidia ajifungue salama salmini. Miezi 9 ilifika kama ilivyoada. Uchungu ulimpata. Bibi yule alikuwa karibu na hakuwa na utamaduni wa kumpeleka mjamzito hospitali. Kabla ya siku aliwahi kumwambia, "Bibi, naomba nikajifungulie hospitali." Yeye alipinga kwa kauli nyingi sana za kizamani huku akiongeza, mahospitali yanataka hela tu. Kwani zamani watu hawakuwa wakizaa? Kwa miaka ya sasa hivi wanatulazimisha ujifungue kwa operation. Lakini zamani operation za nini? Kaa, hata mimi ni mkunga, nililisi kutoka kwa bibi yangu. Majibu ya bibi yule alimtisha sana Boke na hata kumpelekea siamini kama anaweza kujifungua salama. Hakuwa na pesa za kujipeleka hospitali, hivyo ilibidi avumilie. Siku hiyo ya uchungu wa haja ulipomfika, bibi yule alimshughulikia utaratibu mzima wa kujifungua.
Ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Baada ya masaa mengi kupita ya kuhangaika, ni hapo alipofanikiwa kujifungua mtoto. Alimanusura uhai umtoke, lakini ni kudra za Jalali kuendelea kuishi. Ulisema utakufa, ona sasa umekufa. Nilikuambia mimi ni mkunga, bibi yule alisema baada ya kupata muda wa kuongea na mzazi. Mtoto wangu wa kiume ama wa kike? Umejifungua dume la mbegu, shika ulitazame. Ni kama kauli ile haikumpendeza Boke, moyoni mwake hakuhitaji kabisa walau kuzaa mtoto wa kiume. Alimwomba Mungu ampatie mtoto wa kike ili aweze kuwa msaada kwake na si wa kiume aje kuwa msaliti mbeleni. Kwa wakati huo aliwachukia sana wanaume. Aliwaona wote baba yao ni mmoja, shetani mwenye vichwa saba, mwenye uwezo wa kujivisha ngozi ya kondoo ili hali ya chui. Tafsiri mbalimbali dhidi ya wanaume ziliendelea kukisumbua kichwa chake. Hakuwa na jinsi, ilibidi ampokee hivyo hivyo, maana siri ya mtungi haijuaye kata. Angalikuwa wa kike ningemuita Tabu, lakini kwa kuwa ni wa kiume, wacha nimuite Masumbuko. Kwa nini jina baya unampa mtoto? Hilo jina lake litakuwa kama muhuri ndani ya moyo wangu. Sintosahau yaliyonipata mie kila nikimuita jina hilo ama akiitwa na mtu, mwanangu ni Masumbuko. Nimesumbuka sana mie. Sawa, kama ni hivyo basi sio vibaya. Maisha yakaendelea, siku zikazidi kwenda. Mara nyingi Boke ama Masumbuko alikuwa mtu wa kukaa nyumbani. Hakuwa na kazi ya kufanya kutokana na kukosa mtaji. Ndani ya moyo wake alitamani walau afanye kazi ambayo itakuwa msaada kwa malezi ya mwanaye huko mbele. Ni kama bibi yule aliona hilo. Siku moja alimkalisha chini na kumwambia, mjukuu wangu, kwa sasa unahitaji walau na wewe uweze kufanya kazi ili upate pesa ya mahitaji yako binafsi. Nimepita kwa Wahemba na kudunduliza, nimepata kapesa ka kununulia nyanya, walau ukae sokoni uuze upate chochote. Nashukuru sana bibi yangu kwa wema wako dhidi ya mwanangu pamoja na mimi. Mungu azidi kufanyia wepesi katika mambo yako. Alishukuru, na hapo kazi ya kuuza nyanya sokoni ikaanza. Akawa mtu wa soko soko na yeye. Mwanae alimbeba mgongoni, hakumwacha hata kidogo. Alimchukulia kama roho yake. Tuache upande wa Boke, turudi upande wa Mashaka. Mke wangu, hivi unataka mwanako aje awe nani? Mimi nahitaji siku moja mwanangu aje kuwa daktari anitibu. Yaani awe daktari kwa ajili ya kutibu wewe? Ndiyo, lazima anitibu mimi kwanza, wengine baadaye. Kwani unahitaji aje awe nani? Kiukweli mawazo yake yako ndani ya kichwa chake. Yeye ndo atayeamua awe nani katika hii dunia. Siwezi kumpangia, lakini nitakachohakikisha nitampitisha ndani ya misingi bora ili aweze kufikia malengo yake. Mume wangu, ina maana wewe huna malengo na mwanao? Kivipi? Kwa sababu wewe hata hulengi awe nani mbeleni, ina maana akiwa kahaba kwako ni sawa tu, utamwendeleza hivyo hivyo. Na malengo na mwanangu makubwa sana. Nikizingilia ndoto zake nitaharibu malengo yangu. Anaweza kunitimizia malengo yangu kupitia ndoto zake. Ukahaba sio kazi, bali ni tabia mbovu. Nikiwa kama baba sitokubali mwanangu aharibike tabia. Na ndio maana nakwambia mimi nitampitisha ndani ya misingi iliyo bora. Kaone kwanza. Kanavyochekesha chekesha, si kanaongea na malaika aka? Kanaongea na malaika kivipi? Ha? Ina maana hujui kama mtoto mdogo huwa anaongea na malaika? Wacha kunifanya nicheke kwa hadithi zako za kipuuzi. Wewe mtu mzima mwenyewe mwenye akili hajawahi kuongea na malaika. Ije mtoto mdogo ambaye hata hajui jinsi ya kuongea? Naam, hayo ni maisha ya Bwana Mashaka na mkewe baada ya kipindi kirefu cha majonzi na kumpoteza mtu muhimu sana kwao. Hatimaye kwa kiasi fulani walikuwa wameanza kusahau. Yaliyopita ni mengi, lakini kiuchache ile mimba ya mke wa Mashaka Iliweza kukua na hata kufikia miezi 9 alijifungua hospitali ya mkoa. Sekeore tu. Ilikuwa shangwe na vigelegele kutoka mtoto mzima mzuri aliyewafanana vilivyo. Kwa nini wasifurahi? Kwani si wao waliokuwa wamejikatia tamaa ya kuhisi huenda Jalali amewasahau? Mwenyezi Mungu aliwabariki mtoto wa kike. Mume wangu, sikujua kama ningeweza kujifungua siku moja. Hata mimi sikujua kama ningeweza kufanya upate mimba siku moja. Nilikuwa nimekata tamaa. Maneno hayo tu yalitengeneza jina la mtoto, wakamuita jina lake Sikujua, wakiwa na maana yao kutokana na mapito yao. Uwepo wa mtoto yule kwa kiasi kikubwa ulichochea uwapo wa furaha ndani ya nyumba ya Bwana Mashaka, ambaye kwa wakati huo alikuwa ni moja kati ya makota wenye mafanikio kwa namna fulani. Itaendelea. Oho, nimepata picha. Sasa yule mtu ambaye tulimuona katika utangulizi aliyeweza kutoa uhai wake ndani ya jamaa ambaye hatujajua ni nani. Mwanzoni nilidhani ni Maduhu, lakini Maduhu ndo tushampoteza. Basi alikuwa ndani ya nyumba nane? Alikuwa anaitwa Sikujua. Lakini ndo leo tunapata kujua kwamba mtoto wa Mashaka ndo huyu ambaye anatumia jina la Sikujua. Ni huyu aliyeweza kutoa uhai ndani ya nyumba ya yule jamaa. Yule jamaa ni nani? Ambaye ndo yeye alikuwa akiuliza kwamba aende wapi ili hadi dunia nzima imemchukia. Kwa hiyo simulizi yetu nzuri sana iendayo kwa jina la Niende Wapi Dunia Imenichukia, sinema linaanzia hapa tunapokuja kumpata mhusika mmoja ambaye tulimsikia kwenye utangulizi mwanzo kabisa, ni Sikujua, aliyeweza kupoteza uhai ndani ya nyumba ya jamaa ambaye bado hatujamjua ni nani. Lakini tuendelee kuwa pamoja katika mwendelezo wa simulizi, utaweza kujua ni nani na ilikuja kutoa uhai wake na kwa nini jamaa alalamike kwamba yeye ni mtu wa matatizo makubwa tena sana, na akiongezewa tatizo jingine la binti huyu kuondokewa na uhai ndani ya nyumba yake. Usikose sehemu ya 41 kuweza kufuatilia simulizi hii ambayo imejaa sintofahamu, ambayo sintofahamu zote utapata majibu yote ndani ya simulizi kadri itakavyokuwa ikiendelea. Asante, tukutane sehemu ya.